Assalamu alaikum mwana Sam TV popote ulipo, ujambo na karibu. Wakenya wameamka na hisia kali kwenye mitandao ya kijamii baada ya waziri wa biashara Bwana Moses Kuria kudokeza kwamba wanayo mipango kama serikali ya Kenya Kwanza kutupilia mbali nguo pamoja na viatu vya mitumba kutoka hapa nchini na kuunda masekta mengi ya kuunda nguo hapa nchini. Wakenya hao ambao wameweza kuukosoa uongozi wa Bwana Ruto kwa kuanza kumnyanyasa Mkenya wa kawaida ambaye alichangia katika ushindi wao wa Agasti 9, wameweza kumkashifu Ruto kwa kuanza kuharibu serikali ya mahasla na kuigeuza kuwa serikali ya matajiri. Bwana Ruto na kikosi chake kizima cha Kenya Kwanza, kipindi cha kampeni hapa nchini walikuwa kifua mbele kupinga manifesto ya Raila Odinga ambaye alitaka kutupilia mbali nguo za mitumba na kuunda factories ambazo zingeunda nguo hapa nchini mpya pamoja na kuwapa vijana kazi, kwa kisingizio kwamba Raila Odinga alitaka kuwanyanyasa Wakenya ambao ni mahasla. Waziri mpya wa biashara Bwana Moses Kuria ambaye alizungumza mnamo tarehe 1 Novemba Jumanne alipohudhuria mkutano wa ufunguzi wa tano wa Kenya Manufacturing Summit, Kuria alisema serikali inayo mipango ya kutupilia mbali hizo nguo za mitumba ambazo wakati mwingine zinaweza kuwa na magonjwa ili kufungua kampuni za nguo hapa nchini, kampuni ambazo zitaunda nguo za Wakenya pamoja na kuwapa vijana zaidi ya 50,000 kazi ili kusaidia katika ukuaji wa uchumi. Wakenya wengi haswa wafanyabiashara wamekuwa wakinufaika na kuinuka kimaisha kupitia kwa nguo hizo za mitumba hapa nchini, ambapo wafanyabiashara hununua nguo hizo kutoka Gikomba na kuwauzia Wakenya wa kiwango cha chini ili nao kuweza kufaidika. Mnamo Julai, kipindi Kenya Kwanza ilipinga Raila Odinga kutopiga marufuku nguo hizo za mitumba hapa nchini, waziri wa biashara Bwana Moses Kuria ambaye amedokeza kutupilia mbali biashara hizo alionekana Gikomba akinunua nguo hizo za mitumba, huku akiwaambia wakaaji pamoja na wanunuzi kwamba mitumba haitatolewa hapa nchini, ila kwa sasa hivi mambo yameweza kuwa kinaya. Je, mtazamaji wa Sam TV, wazo lako ni lipi? Mitumba iweze kutolewa hapa nchini na makampuni ya kuunda nguo yaweze kuundwa ama mitumba iendelee? Sema nasi kupitia kwa kitengo cha commenting section ili tuweze kupata maoni yako, na kile ambacho tunakuomba tafadhali, kama hujaweza kupiga subscription, zaidi kupiga subscription, manake narejea na matukio mengi zaidi. Langu jina nafahamika kama Unyancha Edwin.